Mimi nitumie nafasi hii kwa niaba ya kundi lote hili lililotoka nchini kuja kwenye biashara, kwenye shughuli za summit, kuwakaribisha sana kwenye ukumbi huu jioni hii. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwapongeza kwa programu zenu za kujitoa na kufuata fursa maeneo mbalimbali nchini ikiwemo na hii hapa Urusi. Mmekuja kwa kazi maalum na mlipata eneo maalum la kutolea taarifa, na watu wengi wamekuja, tumeona msongamano ule. Lile jambo ni kubwa, si dogo. Na sisi kama ambavyo marais wetu wanavyohamasisha uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini jamii na taifa kwa jumla, nyie mmebeba hili bango vizuri sana, na kwa kweli tunaenda vizuri. Hongera sana. Kwa niseme tu, sekta binafsi kwenye nchi yetu Tanzania, pande zote mbili, ni muhimu sana kwenye uchumi wetu wa nchi. Na sekta binafsi mmejipambanua vizuri sana sasa, mnafahamika ndani ya nchi na serikali yetu, lakini pia mnakwenda kutambulisha nje namna sekta binafsi inavyopewa nafasi na serikali. Kwa hiyo nataka mjue kwamba mna umuhimu mkubwa kwenye mchango wa taifa, wa uchumi wa taifa letu. Na tumeona sasa hivi mmekuwa huru katika kutafuta mitaji popote, hata kwenye mabenki. Tunaona safari nyingi za kwenye mabenki kutafuta mitaji na kuwekeza. Tumepita pia kwenye miradi yenu, wale ambao tumepata bahati, na hivi juzi nimepita kwenye maonyesho ya Sabasaba ya kimataifa, tumekuta private sector imehamasisha, imeinua makundi yaliyokuwa yako chini. Tumepambanua bidhaa zetu nyingi sana. Kwa hiyo ushiriki wenu kwenye mchango wa uchumi wa taifa hili hatuwezi kuuacha nyuma, na lazima mtembee mkiwa na fahari kwamba serikali yenu inawatambua, inawapangia mipango mbalimbali, na ili bali tunaanza, tutapita kwenye vikwazo vidogodogo, lakini malengo ni mazuri sana. Kwa bahati nzuri mimi nakaa jirani kwa karibu na viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, wakati mwingine Dr. Mwinyi. Naona sema kauli zao, dhamira zao ya hasa kwenye kuboresha uchumi, namna ambavyo wanataka sisi wasaidizi wao tutengeneze mazingira kwenu ya kila mmoja kuwa huru kufanya biashara, lakini kutafuta mitaji kutoka popote, lakini pia tuwekeze kwa kiwango ambacho mwanzo tulikuwa tuna hofu na kuona kwamba haiwezekani sisi kuwekeza kwa uwekezaji huo. Kwa sasa mna uhuru huo kubwa kabisa wa kufanya haya. Kwa hiyo ilikuwa lazima nikutane na nyie niwahakikishie kuwa mkakati wenu wa kushiriki na serikali katika kukuza uchumi, ustawi wa jamii yetu, katika kutoa ajira, kuwapa utaalamu wa namna ya kufanya kazi zetu, hili jambo mlibebe zaidi, muone kwamba ni role yenu na mjue kwamba serikali yenu inawaunga mkono na haitawatupa kamwe. Kwa hilo ilikuwa lazima niwahakikishie. Kwa hiyo nirudi tena kusema serikali inathamini majukumu yenu, serikali inatambua kazi hizo na mazingira mnamofanyia kazi, na serikali itaendelea kuwaunga mkono kuhakikisha kwamba tunatanzua vikwazo hivyo vya mazingira hayo ili muweze kufika hatua ya juu. Na mimi niseme udhahiri wa sekta binafsi leo hii umejionyesha kwa uwazi kabisa kwa kitendo chenu cha kusafiri umbali wote huo kwa gharama kubwa hiyo mpaka hapa Urusi, kwa sababu kuja Urusi ni gharama kubwa, kwanza nauli, lakini pia kuishi. Lakini nyewe mmekuja na mmefanikiwa kufanya lile mlilodhamiria. Hii kwa sisi serikali tunaiona ni jambo muhimu. Kwa hiyo sekta binafsi mjue kwamba nyie ndio mnaongoza kufanya biashara, na kwa kweli mfanye biashara zenu na anzisheni viwanda, boresheni uwekezaji, Na nini na wawekezaji mbalimbali, na leo nilikuwa na wafanyabiashara hapa, wameonyesha namna wanavyotamani kuungana na sekta binafsi ya Tanzania. Haya yote kwa sababu wamesikia kauli zenu pale.